Nchi yetu kwa uzalishaji wa ndani bado hatujitoshelezi kwenye mafuta ya kula, lakini kama serikali tumekuwa na mkakati na tumechukua hatua za ziada kuhakikisha tunajitosheleza katika mafuta ya kula ndani ya nchi. Hata kupitia bajeti hii kuna hatua za kikodi tumechukua na kuhakikisha kwamba tunaboresha uzalishaji ndani ya nchi na kupunguza uagizaji kutoka nje ya nchi, lakini vile vile tunalinda uwekezaji wa viwanda ambao unafanyika ndani ya nchi. Na tumelifanya hilo kupitia pia bajeti ya serikali ambayo tumeipitisha jana, na leo tumepitisha finance bill. Lengo ni kuhakikisha kwamba kwa kweli kama nchi ni muhimu kwa kipindi kinachokuja tuweze kujitosheleza kwenye bidhaa hii ya mafuta ya kula. Nimefika hapa nimejionea, lakini na wenyewe wamesema, mmewasikia changamoto ambazo wanapitia. La kwanza wamesema upatikanaji wa mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta. Kwa capacity yao wanasema hapa wanapata takriban asilimia 20 mpaka 30 ya rasilimali ambazo walitakiwa kupata. Kwa hiyo ni kiwango kidogo, lakini hata kabla tujaja hapa tumezungumza na sisi kama serikali, kazi yetu ni moja tu, kuwasaidia wawekezaji ili waweze kuendeleza uwekezaji ambao wameuweka. Kwa hiyo kabla sijaja hapa niliongea na waziri mwenzangu, waziri wa kilimo, ambaye pia najua COPRA wanafanya kazi, wana program pia wamesema wanafanya kuhakikisha tunawapa support kwenye upatikanaji wa raw materials ili kiwanda kiweze kuzalisha kwa capacity ambayo imewekwa hapa. Kwa hiyo niwahakikishie tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo ili kuweza kuona tunawapa support ya aina gani ili muweze kupata rasilimali ambazo zinajitosheleza kwa capacity ya kiwanda. 20 to 30% bado ni kidogo kulingana na investment ambayo imewekwa hapa. Kwa hiyo wenzangu wako hapa wa wizarani, mkokas na wenzenu, mchakate vichwa ili kwa pamoja tuweze kusaidia. Sasa kujitosheleza kwa mafuta ya kula ndani ya nchi ni component kubwa sana. Inaanzia kwenye upatikanaji wa mbegu, jambo ambalo najua wenzetu wa kilimo wanalifanyia kazi vizuri sana, lakini vile vile inaenda kwenye uzalishaji, tunalima kwa kiasi gani, alafu baada ya hapo ndo kukusanya na kuleta. Sasa kuna mifumo hata ile ya kukusanya ambayo tunaweza tukawasaidia kupitia vyama vya ushirika ili kuweza kuwasaidia waweze kuendelea kupata rasilimali ambazo zinajitosheleza. Na hiyo tuna uhakika wenzetu wa kilimo kupitia COPRA, TMX, lakini na sisi kupitia WRRB tuna nafasi ya kuwasaidia kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa raw materials hapa kiwandani. Kwa hiyo niwahakikishie tutaendelea kufanya kazi na nyie kwa karibu ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunapiga hatua kwenye changamoto hilo. Lakini la pili ambalo mmetuambia swala la umeme. Kuna voltage haija stabilize, na nimeongea na waziri mwenzangu Ndejembi ambaye ameshamtuma mkurugenzi wa TANESCO, yuko anakuja njiani ili tuweze kutafuta permanent solution. Unajua watu hawataki kuzoea matatizo, sio? Watu hawataki kuzoea matatizo. Matatizo lazima tuyatafutie solution. Na kwa sababu kuna investment kubwa imefanyika hapa, kwa kweli lazima tuwasaidie kupunguza gharama za matumizi yasiyo ya lazima na hasara zisizo za lazima. Tunaye waziri mchapakazi sana, ndugu yangu Ndejembi, kashamtuma mkurugenzi, tutatafuta solution kwamba tunawasaidiaje tuweze kutatua changamoto ya umeme, kwa sababu umeme upo. Swala la voltage can be regulated, kwa hiyo tutatafuta permanent solution kwenye hilo swala la umeme ambalo lipo hapo. Na masuala mengine kuhusiana na uwekezaji ambao mmetuambia kwa uwekezaji ambao umefanyika hapa, kuna yale masuala ambayo sisi kama serikali tunatoa vivutio vya uwekezaji kupitia Wizara ya Mipango na Uwekezaji chini ya TISEZA tumepokea, na nilishamgusia waziri mwenzangu wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila, na kwa kweli mkishaanza utaratibu huo, sisi kama serikali lengo letu ni kuhakikisha kama kuna mambo ambayo tumekubaliana kwa ajili ya vivutio kwa wawekezaji, basi tunayafanya kwa kadri ambavyo tumekubaliana. Kwa hiyo mwanze mchakato huo, na sisi tutakuwa tupo tayari kuwaunga mkono kwa kadri ambavyo taratibu zetu zimekaa. Ambalo nataka niwahakikishie ni ushirikiano wa kutosha. Sekta binafsi sisi kwa kweli kwa miaka 25 inayokuja Ndo muhimili wa uchumi wetu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaijenga sekta binafsi yenye nguvu kwa ajili ya kuinua uchumi wetu. Na sekta binafsi yenye nguvu inaanzia kwenye uwekezaji kama huu ambao umefanyika hapa. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunawasaidia, tunaboresha mazingira ya kufanya biashara, tunatatua changamoto ndogo ndogo. Jana nilikuwa niko na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli, na mwenyewe anafahamu umuhimu wa kiwanda hiki, ndio maana amemtuma mwakilishi wake hapa. Wote tunajiratibu vizuri kuanzia ngazi ya mkoa kwenye wizara zetu husika kuhakikisha tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara. Kwa hiyo niwapongeze tena kwa mara nyingine tena, na tunawahakikishia tutaendelea kurudi mara kwa mara kwa sababu kiwanda hiki kimeanza, mmesema miezi 10 sasa, lakini sisi tunaamini ni mojawapo ya sehemu muhimu sana ambayo itatuletea mabadiliko kwenye kujitosheleza kwa mafuta ya kula ndani ya nchi. Hatutaweza kufanya hivyo kama hatutamshika mkono mwekezaji mmoja mmoja na kutatua changamoto za mwekezaji mmoja mmoja. Ukijitosheleza capacity hapo unakuwa umepunguza gap pale kwa namna ambavyo tuna import mafuta, sio? Kwa hiyo kila mwekezaji sisi ana thamani ile ile na tutahakikisha tunawapa ushirikiano wa kutosha.